Baadhi ya wafanyakazi katika serikali ya kaunti ya Busia wameelezea hali ngumu ya mazingira ya kikazi huku wakimtaka Gavana Paul Otuoma kutatua swala hilo. Aidha, wanaoishi na ulemavu kaunti hiyo wametaka kutobaguliwa katika nafasi za ajira kwenye serikali ya kaunti. Mwanahabari wetu Robert Malala anaelezea zaidi.
Kwenye mkutano ulioleta pamoja wafanyikazi wote wa serikali ya kaunti ya Busia ambao ulifanyika katika chuo cha mafunzo ya kilimo ATC mjini Busia chini ya uongozi wa naibu gavana Busia Arthur Odera, wafanyikazi wa idara mbalimbali walifungua roho na kutaja baadhi ya changamoto zinazowakumba. Wa kwanza kufungua kurasa malalamishi ni Crispina Soroni ambaye alifichua baadhi ya masaibu ambayo yanakumba idara ya fedha, ikiwemo mtu mmoja kutekeleza majukumu zaidi ya moja kinyume cha sheria na kupelekea kuwepo na mrundiko wa madeni kwa wanakandarasi, yani pending bills.
That a junior officer is now dealing with the pending bills. It's the same officer who did the budget. It's the same officer who was involved in payments. How do you expect to sanitize that, to clean it? And you find that, you remember that for a payment to go through, Bwana Excellency, we have like 27 requisite checklists. And you find that one file is processed by 2 or 3 officers. How will they get the 27 items required in the checklist? If you give me that function even now, I think I will reduce your pending bills to 10%.
Katika idara ya afya, mwakilishi wa vyama vya kutetea maslahi ya wahudumu wa afya kaunti hiyo James Emusugut alifichua kuwepo na wafanyikazi wengi ambao hawana ujuzi, mbali na wengine kupokea mshahara ilhali si wafanyikazi rasmi wa serikali, yani ghost workers.
As a union or a department, we are really supporting the process. Let the process of staff audit continue so that we can have right people earning for the right job. Some people are just earning and they don't even exist. Let that resources be taken to the right persons. So we really support the issue for staff audit, but let it be done in a civilized and humane way.
Watu walio na ulemavu walalamikia ukosefu wa wawakilishi wao katika afisi kuu za serikali, hali ambayo inawasababisha kukosa kupata suluhu kwa baadhi ya matatizo yao.
Sir, the Deputy Governor, some of these offices, some of our colleagues may not get the access to these offices. We would wish that sometimes we get the disability mainstreaming desk at your office. Some of us here, we were employed back in 2016 under contract. The contract expired. We were again put on P&P. Up to now, we've not been paid our gratitude.
Hata hivyo, naibu gavana wa kaunti ya Busia Arthur Odera amesema kwa serikali ya kaunti ya Busia itashirikiana na mwenyekiti wa kamati ya jopo kazi inayosimamia huduma kwa wafanyikazi Michael Onyura na kutatua malalamishi hayo haraka iwezekanavyo.
We just need to make sure that that doesn't happen again to anybody else. We will make sure you are paid, and we want to promise that it will not happen to anybody else. Cash office, a dismantled cash office. Shall I just say that Governor Paul Otuoma and I are very keen to build systems that work. And we will make sure that in taking whatever action we take, we are building a system that works. That Mheshimiwa Onyura here is going to help us with that thought process of how to promote people because they deserve, not because they are requesting, not because they are politically correct, but because they deserve.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Kwa sasa.